Baada ya chaguzi ndogo za madiwani kata 43 kumalizika nchini mwezi Novemba mwaka jana na Chama cha Mapinduzi CCM kupata viti 42 na kimoja kuchukuliwa na Chadema katika kata ya Ibigi wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, leo aliyekuwa mgombea wa CCM Suma Fyandomo wa CCM amewasilisha pingamizi mahakama ya mkoa kupinga matokeo hayo. Pingamizi hiyo imewasilishwa katika mahakama ya mkoa na wakili wake Daniel Muya mbele ya hakimu mfawidhi wilaya ya Mbeya Venance Mlingi. Muya amesema pingamizi hiyo ipo kwa mujibu wa sheria za uchaguzi sura ya 110 kifungu cha pili, cha tatu na cha nne, sheria ya uchaguzi ya 292 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2015. Katika pingamizi hiyo, Fyandomo anamlalamikia Lusubilo Emmanuel Simba aliyetangazwa mshindi kupitia Chadema, msimamizi wa uchaguzi yani mkurugenzi, afisa mtendaji kata na mwanasheria wa serikali. Imeelezwa mahakamani na wakili wa diwani mteule Boniface Mwabukusi kuwa gharama za kuwasilisha pingamizi hiyo kwa watu wanne ni shilingi 500,000 kwa kila mmoja. Hivyo Fyandomo anapaswa kulipa shilingi milioni 2 ili pingamizi hiyo iweze kupokelewa, ambapo wakili wake Muya ameomba kupunguziwa gharama. Baada ya ubishani wa muda mrefu katika mahakama, hakimu Venance Mlingi aliahirisha pingamizi hiyo hadi Januari 15 mwaka huu atakapotolea uamuzi. Nje ya mahakama, mawakili wa pande zote mbili na mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Patrick Muhele walikuwa na haya ya kuzungumza.
Yale maombi ya kuleta kudeposit security for cost yaliletwa chini ya kifungu kisichokuwa sahihi kisheria. Tulipinga kwamba maombi yale sio sahihi kwa sababu hayajazingatia matakwa ya kifungu sahihi cha sheria kama sheria zinavyotaka. Leo tulikuwa tukiwasilisha hoja zetu na upande wa pili wametoa hoja zao kwamba ni kipi, kwa sababu sisi tulikuwa tukisema kwamba maombi yale sio sahihi na hayajaletwa katika vifungu sahihi, kwa hiyo hayastahili kuwepo mahakamani, yafukuzwe mahakamani.
Mimi naitwa Patrick Muhere, ni mwanasheria wa halmashauri ya Rungwe. Kinachobishaniwa ni kawaida mabishano ya kuwepo mahakamani kati ya mawakili. Ni kinachobishaniwa ni kama alivyosema tu wakili kwamba kuna maombi yameletwa ya kuomba gharama za kesi yameletwa chini ya kifungu ambacho sio sahihi. Hivyo mletaji wa maombi yale anaomba mahakama isizingatie kwamba yale makosa kama vile isiyaangalie. Kwa hivyo sisi tumekataa, tunasubiri mahakama itoe maamuzi.
Naitwa Daniel, ni wakili wa kujitegemea, nawakilisha mleta maombi Suma Fyandomo ambaye ni mgombea kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi, hoja zilizokuwepo mbele ya mahakama ni kwamba maombi ya kuomba kupunguziwa gharama kwa mgombea ambaye ni mleta maombi aliomba maombi ili apewe gharama kidogo tofauti na ile iliyotamkwa kwenye sheria kwa 500,000 kwa kila mjibu maombi. Sasa kumetokea mapingamizi yaliyoletwa na wanasheria wa upande wa wajibu maombi wote kwa pamoja. Ubishi mkubwa ni mapungufu yaliyopo kwenye maombi, yamekosea kusaiti kifungu na yamesaiti kwa makosa tu ya kawaida ya kiuandishi. Hoja iliyopo ni kwamba sisi tunaridhia kwamba maombi yale yaondolewe, lakini tupewe nafasi ya kuyaleta upya. Wao wanasema haiwezekani, tumeiachia mahakama itaamua.
Kesi hiyo imevuta wanachama wa vyama hivyo, ambapo kila upande ulikuwa ukibadilishana mawazo na kuhakikisha kila jambo linaenda sawa, huku baadhi ya lalamiko kubwa kwa mtoa pingamizi ni kukiukwa kwa uchaguzi ambapo watoto walishiriki kupiga kura. Kutoka hapa Mahakama Kuu mkoa wa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.